Mashabiki wa muziki wa Tanzania wamemgeuzia kibao Roma. Kuna sintofahamu ambayo imejitokeza na watu wengi wamekuwa wakizungumza juu ya hili wakisema Roma Zimbabwe kamponza Nay wa Mitego, hebu tuendelee kumchangia Nay ahamie aliko Nay wa Mitego. Ni habari ambayo imesambaa kwa kasi sana mara baada ya Nay wa Mitego kuposti ama kuweka wazi kwamba ameitwa na Baraza la Sanaa kwa ajili ya kwenda kujadili wimbo wake. Sasa watu wengi wanamzungumzia Nay wa Mitego kama moja kati ya wasanii ambao tunafahamu wamechagua mlengo wake, lakini kubwa zaidi ni hili ambalo Roma alikuja nalo. Roma alikuja na fundraising ya Nay wa Mitego ambayo mpaka sasa inaendelea kufanya vizuri sana. Aliweka wazi wazo lake kwamba Nay wa Mitego amekuwa ni msanii ambaye amesimama na taifa kwa muda mrefu, amekuwa akizungumzia mambo mengi ya kijamii na mambo kadha wa kadha, basi tumchangie ili kumtia moyo aendelee kufanya kazi. Watu wakakubali, ikawekwa miamala, watu tofauti tofauti wakaendelea kuchanga. Sasa mara baada ya fundraising kuanza, siku mbili baadaye Nay akapokea wito wa kuitwa BASATA. Sasa watu wanazungumza kwamba Roma kamponza Nay wa Mitego kutokana na ile fundraising ambayo inafanyika. Of course, aina ya muziki ambao Nay wa Mitego anaufanya na ile ambayo na ule aina ya muziki ambao anaufanya Nay wa Mitego ni kama inalandana hivi, ingawa wote wameweka wazi kwamba hawahusiki katika aina yoyote ile ya uvunjifu wa amani, lakini pia hawahusiki na kutumika na chama chochote kile cha kisiasa. Hasa Nay amezungumza mara nyingi sana kwamba yeye si CCM, si wala si Chadema wala si Ukawa. Tunapozungumzia Ukawa ni muungano ama muunganiko wa vyama vya upinzani nchini Tanzania ambao kwa sasa wanajulikana kama vyama vya ushindani, kwa sababu anaamini Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba wao si washindani, si wapinzani, ni washindani, kwa sababu wanashindana kwa hoja, wanabishana kwa hoja, na si kwamba ni watu ambao watapambana na kutengeneza vita kati yao, hakuna, kwa sababu kila mmoja njoo na hoja yako, lengo ni kuijenga taifa la Tanzania. Hiyo ndio imekuwa kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mara baada ya Nay kuitwa, watu wamemtania Roma kwamba yawezekana Roma umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamechangia ili jambo kujitokeza, kitu ambacho of course ni just a joking na si uhalisia. Unapozungumzia Roma, tunafahamu hayupo nchini Tanzania kwa muda sasa na amekuwa akifanya shughuli zake akiwa Marekani, japo kuna story nyingi sana ambazo zinahusiana na yeye kuondoka nchini, lakini nyingi yeye mwenyewe amekuwa hajaweka wazi moja kwa moja, na amesema amekuwa na biashara zake huko, anafanya shughuli zake. Ni muda mrefu of course tangu ameondoka, na watu wengi wanazungumza, wanasema arejee nchini, akiwemo DC Mwijaku alikutana naye Marekani na alisema amezungumza naye kuhusu namna ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemhakikishia usalama na ulinzi wa maisha yake, kwa anatakiwa arejee. Lakini pia Mwijaku anasema Roma alisema si kwamba kwa sababu yuko Marekani basi mambo ni kitonga, ni mtelemko. Hapana, mambo bado ni magumu na anaendelea kupambana. Hivyo Watanzania wazidi kumwombea, lakini pia na kumtia nguvu, kwa sababu things are not easy kama ambavyo watu wengine wanazichukulia. So alisisitiza kwamba amezungumza na Roma na anatarajia kurejea nchini Tanzania muda na wasaa wowote ule. Na hili alilizungumza Mwijaku kupitia story ambazo zilizuka. Kigogo aliposti kwamba Mwijaku anatumika kwenda kumpeleleza Roma afahamu wapi anaishi ili iwe rahisi kujua ni kwa namna gani wanamuweka katika 18 Roma Mkatoliki, jambo ambalo lilikanusha vibaya mno Mwijaku, na alisema yeye na Roma ni ndugu, ni brothers, kwa hawezi kufikia hatua hiyo. Anasema yeye ni mcha Mungu, hawezi kushirikiana na waovu kwenda kutoa uhai wa binadamu mwenzie. Maoni yako ni yapi? Niachie kwenye ulimwengu wa comment, usisahau kusubscribe. Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.